Basi tusimame ukurasa wa 23 katika vitabu vyetu vya sala. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Basi tupige magoti. Ombeni nanyi mtapewa,
Tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya.
Ombeni nanyi mtapewa,
Tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya.
Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Twende ukurasa wa 26, article 21. Ee Bwana, tuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatuliza.
Kama miti iliyo kando ya maji.
Utupe tunda ya Roho wako Mtakatifu,
Ujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia yote.
kama maji yanavyoijaza bahari.
Basi nataka tupate sala ya siku ambayo iko katika ukurasa wa 590, Jumapili ya saba baada ya siku ya utatu. Ee Mungu Baba yetu, tunakusifu kwa ajili ya Mwokozi wetu Yesu aliyeyaona mahitaji ya wote waliomfuata, akawaonea huruma na kwa neema akawapa mahitaji yao. Tunakuomba uwahurumie wote wanaokutafuta na kwa wingi uwapatie mahitaji yao kulingana na neema katika utukufu wako. Amen. Turudi ukurasa huu wa 28, sala ya kuombea ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi tuokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki.
Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha. Utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana. Kwa Kristo Bwana wetu. Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema. Haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema. Yeye aliye juu yu mwema. Daktari Bwana Yesu, daktari. Haleluya, daktari Yesu, daktari. Daktari Yesu, daktari. Yeye aliye juu daktari. Anaweza Bwana Yesu, anaweza. Haleluya, anaweza Yesu, anaweza. Anaweza Yesu, anaweza. Yeye aliye juu anaweza. Ukurasa wa 30, Article 26, sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi uyatawalaye mataifa yote na kuyaimarisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu Honorable William Ruto na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida na heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, na kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Basi tunaweza tunyamaze kimya kidogo, tujiombee kwa dakika moja, tupeleke mioyo yetu kwa Bwana. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba wapokee, wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Tushirikiane hiyo sala ya Krisostomo Mtakatifu.
Mungu mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Tuyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Tujalie tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. Basi tusimame tuimbe wimbo wa kutoa matoleo yetu, wimbo wa 191, ati na tonane mtoni. Neli, tupe tu.
Cha Mungu. Naam, naam, tuonane
Tuonane mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni,
watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni kwenye kiti cha Mungu.
tukitembea mtoni na Yesu.
Na Yesu mchunga wetu daima tu ibadani, usoni peke kwetu. Naam, tuonane mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni kwenye kiti cha Mungu. Tujiji maoni, tutue ule maho, wema ndi Mungu yakini, unataji na wao. Naam, naam, tuonane mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Kwang'ara sana mtoni, cha Mwokozi ni kioo, milele hatuachani, tumsifu kwa Mungu. Naam, naam, tuonane mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni, tukutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Si mbali sana mtoni, karibu tutawasili, mara hufurahini na amani ya kweli. Naam, naam, tuonane mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, tupenda ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Tuombe. Mtakatifu Mungu, pokea hizi ambazo wateule wako wamekutolea. Umesema ya kwamba tunapokuja katika nyumba yako, kwa madhabahu yako, tusije na mikono mitupu. Basi ubariki hizi Mungu ambazo watu wako wametolea kwa kupenda, nao wabariki hata na wale ambao hawakuweza kufanikiwa kupata, ili nao wakaweze kukutolea na waridhike kwa kweli. Asante kwa sababu ya neema ya baraka ambayo imekuwa ikiendelea kutumiminia katika kanisa letu.
Utubariki sote tunapotoka, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Basi tumefika hapo, mchungaji uombe baraka za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Napenda kushukuru kama vile walivyoongoza ibada kwa mahubiri na vile wamejipanga tangia waanze wiki yao ya St. Peters. Napenda kuwapongeza sana chini ya uongozi wa Mr. Mtongoi, walifanya kazi mzuri mzuri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikifika ni wakati wetu katika makundi haya, kama ni Mothers Union, ni youth wanakayo, basi mkiambiwa mparticipate, mnajipanga na mnaongoza ibada. Mimi tukiketi pale na timu yangu ya madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki na asanteni kwa kuja kwa ibada kuweza kufanikisha service ya kama. Mungu akaweze kuwabariki. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, napenda kukushukuru Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Tazama Bwana, tumeingia mahali hapa na Bwana tumepokea kutoka kwako. Asante Bwana kwa ibada ambayo imeongozwa na kina baba. Endelea Bwana kuwabariki wakiwa wao ndio kichwa cha Kristo anapotuongoza. Bwana ukawakumbuke katika mahitaji yao. Asante Bwana to the entire congregation Jehovah. Tazama wameingia, wamesikia Bwana, wengine wameingia na mapungufu yao. Nyosha mkono wako Bwana ukapate kuwabariki, ukapate kuwaponya. Na iwapo kunalo jambo limesimama juu yao, wanapotoka katika huo mlango Bwana, ukalipokee huo mzigo, ili Bwana wakarudi wamekombolewa na wamepokea furaha na baraka kutoka kwa kanisa hili. Mungu wetu, twaomba wiki iliyo mbele yetu ututangulie Bwana kwa kazi zetu. Wengine Bwana wameingia wametoa sadaka zao. Napenda Bwana kukushukuru kwa matoleo yao. Bariki kazi zao, bariki Bwana chochote wanachogusa Bwana chini ya jua hili, ili jina lako likapate kuhimidiwa katika maisha yao. Bwana Yesu, tuseme nini? Bali tunasema ni asante. Na kwa ajili hiyo Bwana, amani ipitayo ufahamu wote ikapate kuwalinda mioyo yenu na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Asanteni. Tupate wimbo wa kutoka.
Tusimame, tuendelee kusimama ili tuweze kuimba wimbo wetu wa kufunga ibada ya leo 207. Twasoma ni njema. Twasoma ni
Malaika wema wako vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. Siku zote ni mchana ni nchi ya raha, wala machozi